Alafu wewe unajua maana ndoa wewe? Na usikute wewe ndio unakaa unamshauri mambo ya kijinga mume wangu hadi anatembea na mamangu mzazi.
Mamako mzazi?
Hujui?
Ngome ya matatizo iko wapi leo? Kuta zake zimejengwa kwa machozi na kelele.
Sasa hizi mke wangu.
Za saizi zimefanya nini mpuzi mkubwa wewe? Hivi unaweza ukaniambia saizi unatoka wapi?
Niko hapo gengeni hapo kwa Omari.
Gengeni kwa Omari? Unasikia huko? Unasikia huko baba na mama wanazozana? Wanasema mama alikuwepo huko kwa gengeni kwa Omari. Kwa hiyo wewe na mama mlikuwa safari moja?
Sasa tulipishana, manake mimi nilivyotoka hapo nienda kwa mama sikujua. Kule kuna sherehe nilienda kuangalia kijola, nikununulie mke wangu.
Alafu nyie mbona mnanichanganya? Mama naye anazungumzia alikopo huko kwa mama sikujua kuulizia mambo ya vijola. Hivi wewe hela ya kula tu humu ndani inakushinda. Utapata wapi hela kuninunulia kijola mimi?
Afu songea hivyo unapayuka kabisa hapo hapo, unajua kabisa nje hapo kuna ndugu zako. Au ndio unataka unitangaze kwamba hapo sasa hivi unanikemea?
Sio nisipayuke. We unatembea na mama yangu.
Yamekuwa hayo. Mimi nasemaga siku zote wewe unanidharau. Yaani kwa vile mimi na hapa nimekuja kukaa kwenu ndio maana unanidharau. Laiti ningekuwa nakaa kwangu na wewe upo kwangu ungekuwa uongea hayo maneno yako kwa dharau.
Unatembea na mama yangu alafu unataka niwe mpole. Kama hii nyumba imekushinda, ondoka.
Wewe unanitukanisha kabisa, mimi natembea na mama yako mzazi, au si? Sawa, fresh, ngoja mimi niondoke zangu.
Unaondoka eh? Unaenda nje na kufuata huko huko ili alijaisha.
Kuta zake zimejengwa kwa machozi na kelele.
We dada, vipi? Shemeji anatembea na mama.
We naye nakuhusu nini? Umbea tu. Kwa chofanya mambo yako kazi kuja kusikiza mambo ya watu.
He, kwa mimi vibaya kukuuliza. Kwa mashemeji nimesikia hapa anatembea na mama ndio kuna ubaya.
Bwana nipishege mimi.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru anaonekana kuvunja ukimbia. Alini anapaza sauti, hawezi kuficha maumivu. Musa anakimbia, Morena anajificha kivulini. Mama ananyosha mkono.
Kidege. Vipi mwanangu, mbona busy hapo watu nani?
Sasa shemeji yako kanizingua sana hapo ndani. Kanipigia kelele nyingi sana.
Sasa hayo kama ni masuala ndani mkae mzungumze.
Ehe. Aya. Umesimama hapo unaongea nini?
Yaani wewe ndani haijatosha umeamua uje univue nguo huko nje, si ndio hivyo?
Wewe mwenyewe ndio unajidhalilisha. Mambo ya kwangu mimi na wewe unamwambia huyu kama nani?
Sasa shemeji, kwani mimi kuna ubaya gani mimi kusalimiana na rafiki yangu?
Alafu wewe unajua maana ndoa wewe? Na usikute wewe ndio unakaa unamshauri mambo ya kijinga mume wangu hadi anatembea na mamangu mzazi.
Mamako mzazi?
Hujui?
Hapo unajua mimi sipendi hizo tabia zako za kunifuatafuata hadi huku nje. Masuala yetu sisi tuwe tunaongelea ndani. Sasa wewe toka lini unatoka ndani kuja kunifuata huku nje?
Alafu na wewe tuondoka tujamalizana.
Kuna matumaini au ni ndoto ya mchana? Kwa sababu kuta huu unaonekana wa milele. Ngome ya Matatizo iko wapi leo?
Kuelekeza maisha ya kweli. Kwa kama sisi yani. Oh, mwanangu pusha. Iya.
Vipi wanangu?
Akubali sea.
Naona vibe kama lote yani.
Iya, si unajua zile pale maisha ya kweli mwanetu. Memleta mwanetu yeye anachukulia ile kwa moyo.
Ndio, namuona. Ndugu yenu.
Ya, sikia sasa mwanetu. Huyu ndugu yetu kabisa familia.
Huyo mwanetu sio
Lakini muoga kinyama ni. Sikia.
Kama kawaida.
Kama kawaida maisha ya kweli zingatia basi.
Kama mwanangu jana ujue sijakuona jana afu umeondoka na deni hapa mwanangu.
Ah, si unajua zile wewe si mwanetu wewe.
Kwa kina njiti kwa kimeisha muda sana.
Nini?
Mzigo leo mwanangu noma huo mzigo.
Mbona mzigo sio?
Ah. Hey. Huo mzigo achana nao baba.
Hichi cha mwanangu boom. Boom boom.
Changamshe.
Wakina boom male.
Kwetu huko unajua tumezaliwa huko sisi. Hebu kiwashe nawe vizuri.
Unaonaje mwanangu?
Oh, hichi kitu, oh, hichi kitu. Mimi sijaelekeza hichi kitu mwanetu.
Hizo.
Oh, hichi kitu.
Mdogo hebu changamsha basi, mpe mdogo Agusti.
Oh, sikia sasa maisha ya kibinadamu. Hii masela wote wanaelewa.
Familia sisi.
Hii masela wote wanaelewa, sikia. Maisha ya kibinadamu kinda ponda. Sikia. Chukua kazi mwanetu, chukua kazi.
Waombe kazi hapo, sijui unaelewa maisha.
Oh, chukua kazi sela. Hii kazi. Au unasemaje mwanangu?
Hiyo kazi.
Ocho.
Samahani brother.
Hapa nimepata ushauri.
Ndio.
Hapa nyumbani naishi na mama kambo. Ila brother anateseka sana.
Wachukua kitu basi.
Unaona brother?
Usu.
Kwa mimi napitia maisha magumu sana, napigwa sana, mama kambo ananitukania mpaka mama yangu. Anaongea vitu vingi sana, napigwa na watoto wake bila sababu. Ah, sometimes mimi nakosa hadi kula yani ananinyima hadi kula mshikaji wangu. Koda nikakaa nikaona ngoja nije niombe ushauri.
Ndio.
Marafiki zangu, nyinyi mnafanyaje fanyaje mpaka familia zenu mnakuwa mna amani na familia zenu?
Yaani kitu cha kukushauri pole kitu. Hiki kitu ukiwasha, yaani mwenyewe utakuja kuniambia. Yaani leo ukienda nyumbani utakuja kuniambia. Unawaona vichwa vyao, yaani wananijua vizuri. Yaani wewe kupigwa utakopigwa te, yaani kila kitu mwenyewe utakuja utaona.
Kwa kula kitu mwanetu.
Kula mchuma mwanangu. Kula chuma mwanangu.
Kwa kula chuma mwanetu, kula chuma.
Kazi hapo mazingira mwanetu, utachangamka mbona?
Kula chuma. Kwa mwanetu anakula chuma hii.
Oya.
Familia libuti.
Oya, amemtoa wapi kwani huyu?
Oa. Wewe vipi mwanetu wewe unashindwa kukaza wewe?
Wa mwanetu vipi wewe?
Mwanangu nyinyi mmemtoa wapi huyu? Oya. Au wanangu mnaletea wazeni nataka kunicholesha nini wanangu?
Mwanetu familia sio snitch.
Hamna familia.
Sasa familia gani mnaletea ushamba ushamba maskani ujue? Mimi sipendi ujue micholesho wanangu.
Wasikia mwanetu
Familia mwanetu na usijali familia.
Ngome ya matatizo iko wapi leo?
unazingua maisha yako.
Kuta zake zimejengwa kwa machozi na kelele.
Nakwambia mwanangu, kula kitu. Sawa, unakuwa nganganga. Tunaelewa zile. Nakwambia kula kitu.
Uwe Kifaru.
Na.
Vipi mwanangu?
Safi, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Oa.
Jambo kama.
Wema, sijui wewe.
Basi baridi.
Haya, poa poa.
Wa familia.
Oya, haina shida poa.
Eh?
Oya, haina noma.
Zatoka jana?
Nzuri zaka.
Salama, kwema.
Ah, kwema tu.
Basi toka asubuhi hapa nilikuwa nakuangalia, sijakuona.
Ah, hata sijala mama.
Umekula kweli? Ujala toka asubuhi.
Toka asubuhi.
Eh, basi ngoja nikupe hapa nani uende kula. Kifaru vipi tena? Kifaru vipi?
Na. Safi mama.
Ukoa hivyo vipi?
Hamna.
Mbona nakoa sana?
Hamna, niko vizuri tu mama.
Kweli? Unasema kweli? Ah, kama vipi nikupe dawa nayo.
Hamna mama, niko vizuri.
Ah, nenda ukale basi, alafu na hizo nguo ufue na uoge.
Sawa mama, hamna.
Umenielewa mwanangu? Haya, karibu.
Ah, asante mama.
Haya.
Mungu akubariki mama.
Haya, karibu.
Haya.
Je, mwanga utaingia? Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru anaonekana kuvunja ukimya.
Wewe, wewe, wewe. Hebu njoo.
Alafu mama.
Njoo. Njoo kae hapa. Vipi?
We mama naye nini?
Unatupita mkuku hapa.
Abduli, hivi kifaru uko wapi mbwa?
Tangu asubuhi jua mpaka sasa hivi hapa jua linazama.
Mimi sijui bwana.
Yaani mama siku hizi kashakuwa mzurulaji.
Mama, yani huyu sasa hivi ana tabia mbaya kama nini? Na akirudi mkomeshe.
Asiye anajiunga na magenge mabaya huko mitaani, afa akaja hapa akatubadilikia. Wewe mbona usalimii?
Salimia nani?
Unasema unamsalimia nani? Kwa hiyo si visiki hapa.
Kwanza mfuko.
Una nini huo mfuko? Wewe Abduli, hebu lete huo mfuko niangalie. Jamani, unini? Jamani
Si suruali jamani.
Bado havijaisha jamani. Tuseme na yeye siku hizi anakia bili zake ndogo ndogo, anajinunulia vitu au sielewi.
Kwa kazi gani alikuwa nayo? Hadi perfume.
Kwanza
Ni perfume hii. Wanapulizaje mwana?
Ni sabuni si ya kike?
Ya kike ndio.
Hii nitaogea mimi.
Mwenyewe nitapaka.
Wewe.
Kama unapulizia sio hivyo. Hebu lete nikuonyeshe unapopulizia. Unafanya hivi. Hivi.
Ah.
Inanukia vizuri
sana.
Wewe hivi vitu umevitolea wapi?
Kabla sijajibu, rudisheni vitu vyangu nilipovikuta.
Wewe
Yaani ujanja wako wote kumbe hata kupuliza perfume huwezi.
Wewe mtoto unanijibu hivyo mimi?
Nani mtoto?
Wewe mtoto una jeuri gani ya kunijibu mimi kama hivyo?
Hilo jina la mtoto umelitoa wapi?
Wewe! Kaa fuka. Wewe unanipigia mwanangu?
Nani?
Unanipigia mwanangu?
Unatakaje?
Wewe mtoto unijui eh?
Hai.
Unijui eh?
Hai. Rudisheni vitu vyangu mlivyovikuta.
Kwa vitu gani?
Nasemaje? Rudisha vitu ulivyovikuta. Nikipiga hatua nikikufuata nitakufanya kitu kibaya mbele ya mama yako. Umeona vizuri sijui? Weka vizuri vitu vyangu. Hamjavikuta hivi. Fanya haraka. Rudisha vitu ulivyovikuta. Nitabadilika, nitakuwa zaidi ya kifaru mnayemjua. Mnajua kifaru mnyama nyie? Nitabadilika kuwa zaidi ya mbogo. Mtashangaa humu ndani.
Sio bure, sio bure nasema.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sema tu mlichelewa kunijua.
Hey!
Wewe usinifokee.
Nakufokea. Yaani wewe mbwa wewe, siku zako zishaliwa na mchwa. Najua nitachokufanya wanangu. Tondokeni. Usinilishe mimi.
Leo mbwa anakimbiwa.
Ngome ya matatizo haivunjiki kwa urahisi. Mama, baba, watoto, kila mmoja na siri. Ngome ya matatizo tunajificha ndani yake, lakini kifaru anaonekana kuvunja ukimbia. Alini anapaza sauti, hawezi kuficha maumivu. Musa anakimbia, Morena anajificha kivulini. Mama ananyosha mkono, lakini ni mzito wa chuki. Kifaru anapambana,